Mwambie leo ni ajabu. Mwambie leo ni ajabu. Yale ambayo nilikuwa nao ndairécupérer. Ombia tu aye yale ambayo nilikuwa nayo ndairécupérer. Mwa hii dunia vyenye nilikuwa nayo mpaka nivirécupérer. Eske kwa mwanaamini kama tavirécupérer? Chapia Yesu makofi kama unaamini hilo tavirécupérer. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nashukuru sana waimbaji, Mungu awabariki sana. Nashukuru wamizisie wetu, Mungu awabariki. Nashukuru kwa wale ambao wako hapa tangia asubuhi kwa kutengeneza hiki kitu sauti tokea mzuri. Si sauti iko mzuri? Iko mzuri? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hauko nabisikia. Iko sasa sauti yangu haiko bien. Lakini mimi nabisikia biko bien. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko nataka niseme kitu kimoja. Ukwake na esprit ya créativité, nokuwe na esprit ya curiosité. Sijui kama mnanisikia. Mu maisha yako ukuwe na esprit ya créativité, ukuwe na esprit ya curiosité. Wakati uko curieux unajifanyaka haujui. Sijui kama tunasikiana. Lorsqu'on est curieux, on se fait attendre que moi je ne connais rien. Amen. Ukikuwa na esprit ya curiosité, unaweza bomola nyumba uone vyevikwamo. Si ni kweli? Donc ukikuwa na curiosité, utajiuliza onction ya Pasteur Moise anatumikana inatokaga wapi? Ukikuwa na esprit ya curiosité, inakreaka mweye esprit moya ya critique. Sauti yako iko yule. Eske tuko tunasikia? Ukikuwa curieux binakufanyaka kuwa una develope ingine system moya ya kufanya nini? Amen. Ya kudécouvrir vitu vyenye weye haujui unavijua. Amen. Ndio maana niko nakwambia ukikuya mu Sainte Montagne kuwa na esprit ya critique. Na ukikuwa na esprit ya critique, cela veut dire kuko na esprit ya curiosité. Pourquoi il fait ça? Je vais voir. Si ndio vile? Jua nini anafanya hivi? Inabidi niangalie. Directement naanza critiquer. Or wakati una critiquer kitu kinakusaidia kukijua. Amen. Ile ni pa ya kwanza. Pa ya pili. Amen. Ukikuwa na esprit muwe ya créativité, kucréer kitu unafanya vyenye havikukua vinakuwa. Souvent les curieux sont des créateurs. Sijui kama tunasikiana. Les curieux sont des créateurs. Bashona manguo wote banakuwaka na esprit ya curiosité, kisha banakreye vitu. Si ni kweli? Banakreye modèle yenye baliona. Amen. Kila couturier wote, kila mshona nguo yote anakuwaka na ile. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Siku zilipita nilikuwa nasema hivi, watu wanatani huo sauti yangu inataka kufa, na nikakuwa nasema saa corbeau, nikafanya esprit ya curiosité. Pourquoi les autres? Amen. Pourquoi les autres viko na ile, lakini shi tuko na vingine? Juu sauti inakuwa ya mzuri. Équipe ya DM ilishinda hapa depuis 7 heures, iko wanatutengenezea hiki kitu hapa, situbachapie makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto mwenye tulitosha Bukavu, kukanisa yetu Bukavu, anakuya tengeneza vitu hapa pamoja na groupe ya Dieu. Habiyaisha. Mwingine iko mu batu iko nakuya, c'est un esprit ya créativité, anakuya basaidiane na badieni na venye banapenda bajifunze hivi vitu, banakuya tufundisha hapa. Sasa kenye nilishangalia Goma ni kimoya, sema kimoya, mutanisamee kukisema. Watu ya Goma wanakuwaka sana ba villageois. Villageois anajua tu kama kusonga bugali ya muhogo, anakulia ndugu, wala trikitrake binaishia, hana mawazo ye iko développé. Na Goma nao habakwaka na mawazo iko développé. Sasa mu maisha yangu nilisoma vya mingi sana, vya mingi sana juu ya ile tu. Niko vétérinaire, hata unaniona hapa. Nikifuga kuku, nikifuga bata, nikifunga vyote najua pasteur vétérinaire. Amen. Niko menuisier. Bwana asifiwe. Niko informaticien. Nilikuwa photographe. Niko pédagogue. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda msantra senda jifunza Kiingereza, wakanipatia brevet. Rusijua. Kisha nakuaka nikafanya tena vya bashoferi. Na mimi nawezaka kuangalia panne ya gari. Haone kama niko wa nguvu. Nikienda jifunza tena masomo ya Biblia. Vile vyote ni nini? Esprit ya nini? Ya curiosité. Kisha na nikakuwa nataenda ku séminaire na mie nivale msalaba na nikaanza ivala na malineti. Nikakuwa navala malineti juu banione sana niko padiri. Ni mi peke mimi naenda msoko kadutu, mimi nauza makamba, mimi nauza na malineti yenye nafanana sasa kwa kodawa, mimi natia hapa navala na msalaba yenye haina hapo ushanga séminariste. Amen. Donc vyote kinitafuta ndajiretrouver. Haitoshi tu, nikienda fa électronique kutengeneza maradio, nikakuwa nashinda mwatelier, nikakuwa réparateur. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa niliuza mixer, nikakosa mwenye atafanya nini, ataanza arranger son. Mi peke nikaanza, nikaenda na mimi kujifunza arranger son. Bwana asifiwe. Nikakuwa na ile wakati kulikuwa tu ampli de puissance, basi hivi vingine wanatia hapo na mie kesho ndakuya soma. Hey.
Iko na vya mingi pale, iko na maequalizer, asenjo maequalizer, asenjo macrossover, sijue na vingine. Na mixer hebiko nayo haiko njo mimi nilijifunzia yako. Haikukuwa na kio. Ulikuwa na waka tu, kisha unakuwa na hivi. Amen. Tulikuwa na ya witi ikakuwa 4 6, tukafika mu 16. Wamwe iko na sasa naona sana nikiadire ke iko nayo. Na sana mimi nikakiuza tu. Vile vyote niko nasema nini? Nikaenda jifunza kitari. Sasa mimi najifunza kitari ile yenye Moiza anafaa pale. Mimi nakutrubulaka, mimi nakutilia tu chapeau. Hivi vyote vikatoboka na bambia. Damu ikatoka hapa na masinga. Nikasema iko sasa hivi yavyo havikuwa tu vyangu hii. Na nikauza kitare juu ya kujifunza nini? Ninajua manota hapa kisu naniona. Lakini siwezi ziweza kuzibana. Nikibana hivi kisha hivi akakatoboka kwanza kisha na hii akawa ananiambia nikaze sana, kumbe kisi niko na kaza njoo kisi niko natulumia. Mtu mwingine akaniambia sekitari basi njoo haikuwake nguvu. Nao nikaingia hapo. Kumbe kisi uko nafaa pu na hiki kiko kinatoboka. Nikatoboka na kitole hapa nikasema jamais. Hivi haviko vyangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mkanisa mwetu tulikuwaka tukakosa wa kupiga ngoma. Ya hivi aka kadogo na ya mrefu. Nikasema hata ifo nife nini? Nijifunze kupiga nini? Ngoma. Nikaona mtu yuko anapiga, nikaangalia. Nikaseye, nikaona haiko mimi pekee, nikakamata ngoma. Nikaweza. Amen. Bwana asifiwe. Mpaka leo mimi najua piga ngoma. Tena sana soft drum. Nilikuwa naona hivi kisha mimi napiga hopa. Nikaona nishakomala watu wasinicheke, nikakimbia. Juma alikuwa ananifundisha ni bebe. Kawaza tena nitangazo. Nikafanya nini? Nikaacha. Hallelujah. Donc kila domaine pasteur mimi naweza jidefendre. Kama ni chaki mimi nakamata chaki, mimi najua kisi wanafaka hivi ndio niko nafundisha mimi peke. Amen. Kama kuimba niliingia kama mkorale nikaimba sana. Ndio maana naonaka niko naimba tu. Kama ni dance nilidansaka ya zaidi ya. Kuimbia Mungu na kumchezea. Nakuwa tu numero 1. Hallelujah. Niko nataka ni exciter ba jeune. Partout où tu peux aller, il faut kuwe wa maana. Bwana asifiwe. Je faisais quoi? Nilikuwa natafuta mie ni nani? Sijui kama unanisikia. Mwa vile vyote nilikuwa napenda nije découvrir mie ni nani. Niko najazwa na tabiri, niko nahubiri habari njema, lakini mimi naona haitoshi kwangu, lakini inabidi nipate nini? Nipate please ya vyenye mie niko navyo. Ndio nikakuwa na esprit ya curiosité, esprit ya critique, esprit ya créativité. Amen. Tukajifunza cours moya wanasema architecture des ordinateurs. Wakati tuko tunasoma kwa université wakatufundisha architecture des ordinateurs. Ile cours ikakuwa saa yangu. Na mimi nikakuwa na randa ambao mimi natia, mimi nafanya unité centrale ya mbao. Si njoo yangu. Ninauza vyote, nauza unité, unauza ndio mnasema carte mère, mimi nauza mabisi, ndio mnasema makamba, mimi nauza maventilateur zile ziko nyuma. Mimi nafunga vyote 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 kumbao. Sasa bien sina nayo ni écran.
Mimi nauza écran na souris na clavier, lakini ukikuya mushambre yangu nilikuwa ni nini? Mbao. Nikatupa mbao, nikakuwa naenda kumatelier kwa bana repara kama ordinateur, mimi nabalomba kile kinyumba kia unité centrale, kinyumba, na mimi nakitengeneza. Ninaanza tengeneza kama kinakuwa kia mnene, mimi nakata, kani kia mfupi, mimi nakata vile na vile tu. Amen. Hallelujah. Hakuna kia kwetu kekiko mbinguni. Vyetu vyote biko wapi? Si je faisais tout ça, nilikuwa na esprit ya créativité juu haiko ase nipata, lakini nione ce que moi je peux produire. Amen. Na ile linisaidia kukuwa na wangufu mu base de données, kucréer base de données, matable et consort, marequêtes et consort, vile vyote j'étais au moins expert. Mais leo akuniambia ni créer tena base de données, siwezi weza, maana vyabo vye balileta leo haiko njoo vyetu. Si ndio tulikuwa tuna créer maboutons, una créer manini, unaziimporter, unazitengeneza. Mimi siwezi kuambia jua huko informatique niko naongea iko sana Kiingereza na Kishinwa. Haleluya. Siko nakwambia kama niko wa mbaya. Sikufuata vya Mungu tu ni kwa chômeur. Ah ah. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwa chômeur. Hivi mnaniona hapa si ya kwa chômeur. Niko ya Mungu, niko tu engagé. Niko mu vingine nilikuwa tu engagé. Lakini mwabule engagé, je n'ai rien trouvé. Bwana asifiwe. Niko nataka niambie wa vijana, musaisir opportunité. Amen. Sauti haikutusumbua hapa. Haikutusumbua hapa. Haleluya. Eske niko nalalamika sana? Nikilalamika sana sinyi wote mtafunga masikio. Niko nasema tu vyo pekee vinajibeba. Mungu ambariki ule Dani. Amen. Dieu merci. Mungu awabariki watoto yangu. Mnanitosha hayo. Haleluya. Tusome Biblia zetu katika kitabu cha Yohane Mtakatifu sura 10 mstari wa 10. Jean 10:10. Karibu aliyepata tusomee. Jean 10:10. Ndio 10:10. Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mwizi haji ila aibe, chinja na kuharibu.
Ehe. Ile Biblia yako nasema tuko tunakusikia, sisi ndo naipiga. Soma mzuri.
Mwizi haji
Ehe. Soma na wewe ndio vile Biblia yako inasema mwizi haji. Mwizi hakuye. Ingine Biblia endelesha.
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndio. Na kuharibu.
Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuikale. La Bible dit ceci: le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, Jésus, je suis venu afin que le brebis ait la vie et qu'elle soit dans l'abondance, la parole du Seigneur. Amen. Sijue kama kwa mwenye hanijue iko hapa, atie mkono juu. Mwenye hajawahi kuniona atie mkono juu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.
Kumbe nilikuwa najieleza na watu hawanijui. Njoo mie ule. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju, nasimamia Communauté CEREMO. Tuko na makanisa Msiti Kivu na Goma na Tanganyika. Mungu awabariki sana. Mwizi haji ama mwizi anakuya, njoo ingine Kiswahili. Amen. Mwizi anakuya, hakuye kubariki, lakini anakuya kuiba. Sema kuiba. Sasa juu baibe ifo kukwe nini? Ifo kukwe kitu cha kufanya nini? Uliza aliye pembeni akubalisha kuiba nini? Mwambie na huko nakuya hapa kufanya nini? Bwana asifiwe. Tunakuya hapa kufanya na nini yebalisha tuiba? Uliza aliye pembeni, eske njoo wewe wala mwingine? Bali kuiba nini? Kila mtu aambie mwenzake balishamuiba. Mwambie tu, haiko derangement, kani derangement mimi ndio mimi na occasionner. Meoni ambie, uambie aliye pembeni yako, bie balishakuiba. Ambia, hey. Umwambie tu hakuna tabia haya. Haleluya, haleluya. Kwa nini unamwambia? Ili wakati Mungu atakujibu akuwe ushuhuda ya mambo ambayo weye waliokunyang'anya Bwana amefanya nini? Amekurudishia. Haleluya. Mwizi anakuya kwa kuiba, kuchinja. Uliza aliye pembeni, balishaua nini mwei? Ambia nini balishaiua? Wanakuiba kisha wanakuua. Eske mnabisikia? Mwizi anakuya kuiba, kuchinja na kuharibu. Nini ambao waliharibu maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Vile vyote vyenye walishaharibisha njoo vyako. Hakuna mkoshi sa ukose amani. Haleluya. Mtu akikosa amani unamuona mjua na waza iko filosofi. Akikosa amani unamuona munjia anajisemako ye peke. Unawaza ameruka wazimu, kumbe amani ndo hana. Mtu akikosa amani anashinda prisonnier mweiko munzenze. Haleluya. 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 Acha nikwambie, pahali mtu akukosesha amani, omwana kunyang'anya vyote ili akuachie wewe nini? Amani. Kama uko na amani unaweza omba. Kama uko na amani unaweza tembea. Kama uko na amani unaweza fanya kila kitu. Ninataka nikwambie, hatufike Walikale juu hakuna nini. Kia kwanza kenye shetani ananyang'anya mtu furaha. Haleluya. Na hakuna mkoshi sa kutotosheka na maisha yenye uko nayo. Maana kama utosheke na maisha uko nayo, utashika watu wote mihali. Sijui kama tunasikiana. Hakuna kenye wewe unaweza kupatia mtu juu akupe amani. Unaweza mpatia mtu Papa Albert, unaweza mpatia mtu parcelle. Unasema hivi, anampatia parcelle ifaa kuwe nani?
Apate amani. Après ile parcelle anafanya nini? Anakutakia nini? Mabaya. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa tuko hapa si wote, lakini wakuuliza mwingine utaona vyenye anakosa sana ni kukosa nini? Amani. Haleluya. Wakikukatala utapata deception, utakosa amani moya, na hakuna vya alikubeba. Ni bongo. Niambie Mama Rose, sai je te refuse au tena bibi. Atalala usiku hata meme un mois hii bunene naishi. Une semaine bunene tafanya nini? Eske ko mwenye kuko bia nilimubeba? Nilimkosesha tu nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akikuingia mkichwa anatoshaka kitu kimoya cha kutotosheka. Wakati anakutosha mo kitu cha kutotosheka, unakuwa na waza bangine biko na maisha, kumbe wale biko na waza biko na maisha, kumbe hakuna maisha. Na vile vinatuma bagarso banaiba na bafia banafaa mbaraga, banawaza kule kufaa mbaraga njoo kuwa na amani. Sasa atatoka kufaa mbaraga tena amani anaikosa. Sasa namaliza iba atakuwa nawaza kila mtu alimuona iko na nini, anajua noru hakuna mwalisha jua anakosa nini. Kumbe aliwaza kupata njoo kukosa amani, kumbe kupata njoo kukosa nini? Ha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia ile pembeni yako tupanane amani. Kuko papa wanakosesha watu amani. Akifika mnyumba nyinyi wote mnaenda mshambre. Tena anakuya, yeye ule anakuya kisha wanaanza shetana, wewe enda mfungulia. Wewe enda mfungulia. Ndio wengine hapa taenda wapi? Mshambre. Kama uko humu uko mulozi. Na kuko ba mama be banatombokaka. Banashinda basoda, banashinda pima. Akifika tu mnyumba, sahani tu moya, zingine zinatakasa. Moya atakukamata ona anakupiga hayo. Uko na mapepo. Uko na kosa kutupatia amani. Amen. Ba papa, kuko ba bwana be banalala kilio na habana programu. Hakuna programu ya kilio. Anaenda wapi? Ndio nakutana na watu biko na karadio, biko wanasikia nini? Emfo aseya ya kilio se kwa wapi mabanga noro. Kisha nakuwa nakutana se nilisikia kilio iko mabanga, njoo wapi? Asema nani alikufa ni ndugu yangu na hakuna. Njoo unaona papa saa yote iko. Hai, oshebie, juu papa wanasikia aibu. Na njoo kisi ndio maana wanakufa mbio. Maestoma, matension, maavc ni ya papa. Ndio papa nishawaambia. Akikukosesha amani na ukosesha amani. Akilia naona alia. Mache nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akilia naona fa nini? Si mnafaa mache nile. Mache nini? Mkosesha amani au mkosesha hayo. Bwana asifiwe. Ambia ile pembeni yako mara niko humu. Usinikoseshe amani. Mkorale msikoseshane amani. Na mwenye hajue imba ndio anakosesha be wanajua imba amani.
Mwizi hakuye kwa kubariki, kwa kukosesha nini? Kenya na kuibaki ya kwanza ni paix du cœur. Amani ya nini? Ya roho. Papa Albert, hakuna kenyoneza patia mama kama iko nawaza kukosesha amani. Atomuuzie parcel atakosesha tu amani. Hato haba mama fanya angalisho. Akikosesha amani unashangala, unajishangalishishwa. Tena nakwambia sasa atakupiga. Na wewe uko naangalia huyu mwenye ndapiga atanipiga hai. Tuone shi wawili. Alikuwa anasema muone. Ndio papa na anasema pali ni nikufe kueniko na nishirefishe. Kilio kiko wapi? Anasema unaona iko courage kilio. Wewe unawaza courage iko na ni upendo. Kumbe iko nawaza kilio kikiisha 3 jours au moins ba prolonge. Amen. Ambia ile pembeni yako, fanya angalisho sikuwe shetani wa maisha yangu. Mwambie mwa hii dunia tulikuwa peana nini? Amani. Amen. Tulikuwa peana amani. Tulikuwa peana amani, raha kwa raha, furaha kwa furaha, amani kwa amani. Hatukuya kufanya nini? Kufanya mambo mabaya mwa hii dunia. Kama shetani anakubana, ambia aliye pembeni yako ndakuponda kama wewe ndio unakosesha amani. Kama wewe ndio shetani analeta kama kitu ndakuponda. Hapa baba mingi wanakuwa wa Salomo. Anakuya mshambre wala bibi Aisha sinzi. Ule kahanga haya sinzi ngwani lale kwanza msalo. Dezero namuona nakuye kisha takuya pole pole. Nafungula mlango pole pole. Isilie mwenye. Unjoo kukuya. Asa na ile dezero likuye kama atakukosesha amani ataanzia pale. Haleluya. Sikia, siku Mungu alipokuumba akasema amekuumba ili mfanane. Eske Mungu anakuwa maskini? Ambia ile pembeni yako, kama niko maskini donke Mungu iko hai. Hey, ambia hai. Ambia mwenzenu kama niko maskini donke Mungu naye iko maskini. Anasema faisons l'homme à notre ressemblance, à notre image. Ya, kushuka tu anasema c'est qu'il domine. Or, wakati hauna amani hawezi tawala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna amani hawezi tawala. Inabidi kuwe na amani ndio utatafanya nini? Utatawala. Acha niwaambie kweli. Tena mimi nawaambia kweli. Mwenye analombaka kuwe mchungaji, jua ajue mchungaji njoo nani. Na mtu akikuwa analomba kuwe president, jua ajue kuwa president njoo nini. Kwe pastere ana sama ana gérer 1000 personnes wala 2000 hasinzi. Sasa president leo asubuhi, leo siku ya kucha leo 22 mtu mwaka nita 23 wana mwa wa Kinshasa akatosha bibi yake mnyumba. Ifo niongee na nani? Na bwana, niongee tena na nini? Na bibi. Bibi iko naniambia simutaki na sitaki bwana tena. Tena papa, wewe usiniambie, namwambia bwanake tia meli libre nisikie bibi yako iko asema. Ukingali nampenda, mimi nampenda lakini mimi namuacha. Nikamwambia bwana, kuko ke bibi yako iko na ambrasaye umwambie unampenda. Aine dimate mimi naona mwingine ananiita. A desert mwingine ananiita, mtoto yuko alia na Acha tumuombe. Mwingine agatre du matin. Mwingine ananiita ananiambia, papa, ninalota ndoto za mbaya. Iko saa kesho sitalamuka. Hautalamuka jua nini? Mimi naona humu mwangu banakata mu kaburi biko bananizika. Papa ni fiae. Nikamwambia aha, sawa. Nikaanza omba. Sasa nilipaswa lamuka asubuhi 6h niende fa nini 6h niende kuporo kuchunga wageni walikuwa kwangu. Na mimi Mungu akanisaidia nikalala 6h30, 6h kare nikalamuka kwa jina la Yesu. Mimi nachelewa. Nikaanza omba, Baba unisamee kwa ile tari. Nikaanza ambia wale bageni munichunge, mimi nataka kuya. Nikatoka kule vilele njoo mimi naanza fanya sasa intercession kuomba, Baba asante. Nilipofika pale kumize nikaona apel. Baba Mungu pardon, kwanza niko kuvola. Nilikuwa nataka kuambia mko kuvola. Njoo vile mko mnatafuta hivi. Epo hautafunga basi utafunga. Baba anafunga telefone. Bwana asifiwe. Ile yote ni siku zote. Huyu mama njoo mko mnaombe. Akwe tu na kimoki apata hivi. Nimwambia lakini telefoni yangu njoo asikuwe na gusa. Atagonjwa tension. Mimi naongea na watoto wote. Kila kitu, kila kitu, kila kitu. Na Amen. Amen. Hasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niko nataka nikwambie, amani ukikosa unakosa vyote maisha. Na kenye shetani anakuwaka hamu ya kwanza anakukosesha nini? Shetani akiona unakuwa pose atakuletea kagarso kamoya katakutrouble, kanakuwa kanakwambia katakuoa na hakatakuoa. Leo anakukatala, kesho tena anakuitika anakuambia je t'aime chérie. Kisha tena kanatoka wapi? Kisha naona beba tena kwa ama upendo yote, kumbe shetani alikuletea kama mtu kakufanya nini? Kakusumbua tukakosesha nini? Na hautalala, hautafanya nini? So najipatia moyo sema ndapata mwingine. Unapata sasa mwenye iko wa nguvu wa kukusumbua. Yeye anakuwa anakuambia sasa ngoja niende ona na wazazi. Anaona wazazi. Apre kuanza kuona wazazi, anakuambia sasa no, ubaambie ubatarishi. Yangu mmoja aliniuliza sasa, papa, uende niulizia kwa na fiancé yangu kama takuyatu. Na mimi nikamwambia na mimi sijue kama takuya. Jubalisha tupigisha chakula. Mara pili wanatuambia kuvee kama habatakuya. Mara aliniambia kama batakuya, na mimi nikamwambia ulikutana na shetani wa mwanaume. Wachane naye se. Ase papa ndamuombe, namwambia achana. Dada na wewe ninakwambia achana naye. Mu maisha I love you, I accept you. Inaisha. Je t'aime, je t'accepte. Wewe ndio ulinipenda, mimi ndakuitika tu kisuku. Sasa tupeane nini? Amani. Na mubunyumba ni kupeana amani, Mama Rose. Happy. Hallelujah. Hallelujah. Sikia. Sona aka kagarso aka. Sikiko na amani pale. Kanaweza fanya n'importe quoi. Sasa bazungu wakatuletea bimoya hivi, wakatuletea vitu wanasema maternel.
Mtu anakosa amani depuis ku maternelle mpaka maisha yake yote. Hapi. Na enseignement ya leo yabashafanya mo buchuruzi, mtoto anatoka kunyumba 5, mimi nakuja 6 5 mu mapambazuko 6, mimi nakutana watoto biko nje na wazazi biko banachunga nini 16 tena banakuya na balibapatia nini devoir. Walimu kama mko mnanisikia, mushindwe, mukoseshe batu amani hae nonge si hatukusomaka na wale wanaleta zile maprograma hawakuzisoma hako kutupora mali na kukosesha watoto wetu nini amani. Mwalimu kama uko muni comprendre tu ni visirani vile na bebiko wananisikia hata mbali, waende banisemee kwa ministre wa enseignement universitaire et supérieur na école primaire, baache vile baniachie batoto. Mama naye akasema no, il faut que Giovanna akwe nafaa dego njo nini après dego anakuya tena na devoir. Mimi namwambia mama hivi mimi naviacha hapa. Meba mama baba banakuwaka bakufa bakuigaiga vitu hapi ya kuchokesha chokesha mtu. Na ndio maana watu wa leo hawakuwa intelligent. Jua nini? Walishachoka mémoire. Si tulijifunza mpedagogie ya kwamba l'enfant s'épanouit dans la joie. Wakati mtoto anacheza directement anapumzika, wakati anapumzika après masomo mtoto anaparudia analala, kisha kulala anacheza. Me mtoto wa mwingine umtoshe seze, kisha tena mtiako répétiteur ambaye devoir anamaliza 18h anakula analala, 5h du matin analamuka. Mtu achie watoto yetu. Tulikuya mwa hii dunia kupanana amani. Sasa nyi walimu mnataka kutuima amani na kuima watoto wetu amani, mkuwe mnabashindisha kumasomo na français habajuake na conjugaison habajuake na wanakuwa bakosa adabu juu ya nini? Si mtuambie. Watoto wa mingi walishaharibikia kumasomo. Kule kumasomo njoo kuvuta bangi, kule kumasomo njoo kutoshana mamimba. Sasa nyie walimu mko mnanisikia, mnajua juu ya nini vile? Si mtuachie watoto. Siko illettré mwalimu uko nanisikia. Siko illettré hata. Mimi nilisomaka, nilikuwa wa kwanza ku école secondaire. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Na hakuna siku moja mimi nilifahamu ya vile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia visirani. Mimi nasikia visirani. Tulikuwa mwa hii dunia kupeana nini? Wego. Bwana asifiwe. Na haiko kusoma njoo kupata maisha. Haiko kutesa watoto wetu njoo kujua kitu. Biko wanateseka kula lakini wakosa papa. Haiko generation ya leo. Mtu iko na mwalimu iko nafaa kope na mtoto. Mwalimu ae poa ni bongo. Si tulikuwa tunaona mwalimu anakuya tunakimbia. Mwalimu asiniulize mimi nataenda wapi. Mwalimu commissionnaire na mwanafunzi naye commissionnaire. Wote biko banafaa commission ya matelefone. Ndio naona mwalimu balimfunga sali uza telefone ya mwanafunzi.
Muache watoto wetu na amani. Papa wengi utafika kulo niseme. Haukukuwa hapa kama utanisemea. Na sisi tunavirudia ama wakati naisha. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza kenye shetani anakuibaka furaha. Oro mtu mwenye hana amani hakwake na furaha. Ndio naona dada anafanana sana zeeka. Mimi ukimuuliza miaka yake anakuambia nijua naeneza 18. Depa anazaliwa iko stressé. Hauyaona mtu anakatala na mtoto maisha zala. Haleluya. Kitu kenye tulikuwa ona kisu mtoto. Raha yote iko na raha yote. Akilia banampa liziba. Akilia wanamtia mgongo. Akilia mamaka anasimama anaanza fight. Donc anamchezea. Si ni kweli? Mkanisa hatacheza. Mbele ya ule mtoto anafanya sasa siko na raha. Mesawe ye unaingia mwa hii dunia, shetani anaona kama mbali kuchezeaka, bali kuwebaga kumgongo, bakakufanya kila kitu, ukatambala Bwana akakuchunga, na hakuna mwenye kwenye Mungu anakuwa sagoma. Nawaambia kweli, batoto bagoma banatambalaka na habatalumia. Majiwe yote na bebiko mabanga banatambalaka. Na anasema simama dede. Nakutana hakufanya nini? Hakulumi. Ambia aliye pembeni yako, Mungu atakurudishia. Ya pili, mtu shetani anatia kama roho yako ni kutojiamini. Sio kama unanisikia? Kutojiamini, wewe ndio kwa anaandika andike hile nayo. Kutojifanya nini? Mtu mwenye hajiamini anakuwaka. Mnasikia kujiamini? Kujijua, kujiamini, kujitika. Haleluya. Dada nianzie kwa dada. Dada akikosa kujiamini, anawazaka kila modele ni yake. Ndio utamuona leo iko na nchoko. Anatoka anajimaskare na hakuna kwenye ataenda. Anakamata makucha, anawaza njoo zeba. Nonga hajiamini hata. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hajiamini. Mtu mwenye hajiamini anakuwa saema, anakamataka kila comportement. Sasa shetani ni Kenya atakuonesha, anakuonyesha sasa wanakudharau, wanakuonelea, hawanipendi, hawanitaki, mimi njoo hivi, mimi njoo hivi. Directement pale pale unafanya nini? Unaanza poteza kalite yako. Haleluya. Unakuwa na waza mwingine njoo iko bioro, yeye njoo iko fo kushindia we. Shetani anakuletea kitu kia kufanya nini? Kia kutojiamini. Amen. Ndio maana nikwambia watu kama wanakukatala, Papa Albert, kama watu wanakukatala wewe jipende. Kama wanakuchukia wewe unafanya nini? Na kujipenda ni kujikulisha na kuvala gisi unapenda na kukula gisi unataka. Wakati unajipenda unajifuatia vyenye wewe unataka, bila kuwaza vya mwingine, bila kupanga vya mwingine, bila kukamata modele ya mwingine. Kuna wakati ambapo wewe ukijipenda, ujikulishe, ujinawishe, ukamate mafuta yenye najisikia tu, yenye nakuitika. Haleluya. Jana usiku nimetoka hapa nikaenda kudushe nikanawa. Kumbe mikono yangu iko mweupe.
Na mimi nililamuka vile kisini bambi. Sasa niko nashangalia yako. Kajiuliza benye ndasalimia bataniambia. Mimi peke nikajiamini nikajua kama haiko mikono ndio walikuangalia walikuwa tu kwangu. Kisha mama akaniuliza, mbona hujipakale mafuta? Nikamwambia mimi nasahau, akata niuze ndakuwa na sababu tu. Mimi najiamini gisi. Utosheke gisi huko. Kama unatosheka gisi huko, hautaiba. Hautafanya mambo mabaya. Utajiamini wewe peke. Sasa shetani anakutia mkitu kakuonyesha kwamba hapa gisi sina Android, lugha siene, inabidi nifie mbaraga nipate Android. Oro ila haujui Android gani ndio utapata. Kumbe unapata Android moja hivi yenye. Mnaona Android. Kuko mtu mwanakuwaka na telefone, wewe unaiona nje na kuambia sasa zimika. Kisha ende angalia kumbe ni housing. Unafaa mbaraga ya maskade. Niko na Android yako. Kisha naitia mkauchu. Siona kisi banauzisha kama housing ya mkauchu. Kisha unakamata. Ukiitika tu ndakupatia. Kombie iPhone sawa. Kumbe unaenda mshambro unawaza uko naenda kamata Android. Jua haukujiamini. So naangalia nenda nje, naambia usifungulie hapo, utaifungulia kupale. Wewe peko tenda mshamba, utajizomea. Utalia na hakuna mwaiko na kulilisha. Juu ya nini haukujiamini? Uliwaza vya Android tu ni mubaraka. Ule kuko mwaiko natumika juu apate Android, si ni kweli? Haleluya. Cha tatu nimalize. Shetani akifika maisha yako anakuletea kama magonjwa. Amen. Sana kuletea magonjwa, cela veut dire que anakuya kunyang'anya furaha ya kuishi. Amen. Donc ni kusema shetani anakuletea magonjwa, ile magonjwa ikunyang'anye na pesa, ikunyang'anye na marafiki, ikunyang'anye na bandugu. Acha nikwambie, ukigonjwa sana na ndugu na rafiki na kila mtu anafanya nini? Haleluya. Shetani akiona kama nono uko na marafiki wa mingi, anakufanya nini? Anakuletea magonjwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bandugu, hakuna kitu kia mubaya mwa hii dunia saa kugonjwa. Esko najua hili? Kugonjwa. Na mangozo ulikuwa unajivunia zinafanya. Unasemaka sitavala hayo. Unakuwa nafungula garderobe unasema hii mimi natavala ya wapi? Unakosa. Haleluya. Shetani ndio analeta magonjwa. Uliza aliye pembeni yako, shetani alikuiba afya. Amen. Amen. Magonjwa inakutoshaka kwa pesa, inaleta pepo ya umaskini. Magonjwa inakukamataka wewe, inakupatia sura ya kuzeeka na uyazeeka. Magonjwa inakukamata, wakati inakukamata kila mwenye hange kusemeako neno anakusemeako neno. Amen. Amen. Unajua dada mkartie, kama shetani anapenda akuridikilize, unapendana na rafiki yako, unamwambia rafiki yangu aliniita niende kwake. Kweli kweli, unaenda hako, haukuna kile ulifanya na ule kaka. Mais par malchance après un mois ugonjwa, shetani atakugonjwesha na ule rafiki yako anakutangaza fasi yote ulitosha nini? Amen. Kisha unakuwa unasema alinisemea bongo. Okay, information ishapita. Hautaambia se journaliste rudilishe information, ilishapita.
Kartie mzima takulalamike takuimba na garsomo alikuwa anakupenda na anasema se ile mimba ulitosha ni yangu wala ni ya nani? Baba siku kutana na wewe ni ya bali niambie unatokana na Freddy. Donge hii mimba ni ya nani? Shetani akikutafuta atakushangaza. Atakupotezea reputation moya. Wewe peko na juu na wa karibu na anasema nani vya kweli? Wanauliza mloko yako ase vilikuwa vya kweli, niliona anaenda muwese mi peke. Eska mwanagonjwa aende muwese. Iko samule muwese ndio alienda. Na nilikuwa naona gisi iko natapika, kumbe malaria iko ya mingi iko na mtapikisha, anasema alitapika nini mimba? Na mloko yake Elize alisema minakuwa hai. Sinakuwa bongo yenye nafanana. Atoombe kama Mungu hayafika, hautatoka kwa ile hali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halo, shetani anakuja kudetruire personalite yako, anakuja kudetruire relation yako, anakuja kudetruire kila kitu kenye unaweza kuwa nacho, anakidetruire mama bishi. Wewe unakuwa naweza pourquoi ça? Mbona huyu, mbona nene alikuwa anaikala pamoja na mie? Pourquoi hanisalimie tena? Asa hapana, sio livalaka ile rose yako, ile vere yako iko ya rehere, ile sa ulinigusa tu wako. Imagine mtu anasema ulinigusa tu wako hivi, ulinigusia nini? Ile tu anabomola relation. Hallelujah. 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 Ambia aliye pembeni yako, marelation zitafufuka. Heshima itarudia. Sema heshima itarudia. Wale waliotukatala watatuitika. Chapia Yesu makofi. Hallelujah. Mwizi hakuye kwa kubariki, anakuya kwa kuiba. Nilisema anaiba kila kenye uko nacho ni raha. Maana ukigonjwa anakuiba na furaha. Ya pili anakuiba nini? Anakukosesha amani tu. Bwana asifiwe. Kisha hapa anakuya detruire kila kenye uko nako. Ndio atakudanganya papa, anasema ile marineti na kwa mudao. Na watu wanaitika na ni kweli. Bwana asifiwe. Siku moja sasa mimi naenda kumlima, shi tulijifunzaka wakati uko naomba porque usichoke, ukiomba sana usichoke, unafaa movement ya hivi. Unaona hivi. Sasa niko nafaa hivi, wakaanza sema hey, pastor anakuwa kana totem. Asa ya teteble. Sasa unaona kishiko nafaa hivi. Na vikavuma sana. Kama mimi niko nini, niko teteble. Vyenye anafanyaka kule shetani alimpatiaka toteme yake ni teteble, unaona kijana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile iko nafasi, iko nafasi ya teteble. Sitajitetea. Ale information ilishafanya. Na hakuna mwatairudi. Hata niseme hapana, donc na mimi hata niombe, mimi naomba tu hivi. Donc hata nisifae vile, niko teteble tu. Iko napenda détruire vyenye mimi niko navyo, ana détruire pour que weye ambao ni benefice yako kitu, ana détruire relation, ana détruire kila kitu. Njoo kazi ya shetani. Anabomolaga kwa watu wanapendana, analeta ko chuki. Kwenye watu walishindwa wanapendana, analeta ko mchonganishi. Akiona mimi naweza kumfalia huyu. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Sikia nikwambie. Tunasemaka hivi, mwenye anachunga relation ni mwanamke wala ni mwanaume. Ukioa mwanamke mwenye hajue entretenir mgeni, jua ya kwamba uko maskini kesho. Haleluya. Biblia inasema mgeni ni nini? No, ukientretenir mgeni directement na entretenir Mungu mumwako.
Sasa aenda. Ninakwambia hata kwe wa mbaya, kesho atakuwa tu mzuri kwako. Ukioa mwanamke mbaya, akiona mgeni kunyumba anavimbana, jua ya kwamba uko na gahanga wa mwanamke, kesho utashangala. Utabakia wewe peke munjia. Bwana asifiwe. Biblia inasema nyumba isiyoisha wageni ni nyumba inabarikiwa kila siku. Ngoja nikwambie, kama kwenu mnaweza lala njala, mimi mgeni akikuwa banaenda lomba chakula ni bongo. Sasa haubeneficie. Si mgeni ameleta nini? Sasa saa moja huko baba mkwe alikuwa na hayafike kunyumba. Baba mkwe anafika, unasema sasa vraiment papa mkwe baba mkwe atakuja hapa, mnachinja kambuzi au kakuku, haukule ile siku ile kuku. Mgeni ni nini? Salimia aliye pembeni yako. Tuache uyuwai. Mgeni akifika kwenu dada, acha kukua hey. Naachia hapo. Tulikuwa na garso kunyumba. Nyabade kwanza na mjuu. Ule garso mgeni akifika sasa chakula inakuwa kumeza, anatoroka. Juu apate chakula yepeka. Hamuone watoto wa vile. Au mtoto anasema sasa wende kwenu. Wende kwenu. Wende kwenu. Wende kwenu. Wende kwenu. Kumbe iko na ngoya huyu mgeni akikuya hapa kidame hatutafanya nini? Njoo naona mtoto wako yuko nakula samu anatapotea. Anakata tongi kukushindia bapeshere. Kuko msa ajua anakuwa nakula mbio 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 mbio. Wewe unawaza iko nakula, kumbe iko nawaza akikula vya mingi ndio atafanya nini? Oro hata shiba, si ni kweli? Chapia Yesu makofi. Chapia tena Yesu makofi na vigelegele. Chapia ule Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Chapia Yesu makofi. Ambia aliye pembeni yako, wewe ndio baraka yangu. Ambia wewe ndio baraka yangu. Mkuye huku kwanza ni bapresente mbele muende. Ambia wale bebiko pale bakuye huku. Papa Joshua leta hapo ni bageni wangu walinitembelea. Na mimi muone kisi nibarikiwa leo. Pastor anapata wageni. Wa Pastor Joshua waambie wale bageni bakuye. Wote bakuye waone kisi na mimi nilibarikiwa leo. Mama Rose alibakaribisha. Mungu akubariki sana. Na ndio maana kuna nenepa. Anakula cha kwake, anaprofite kwa wageni. Nauza maonezi ya wageni naye anaprofite. Tuchapie Yesu makofi. Karibu, karibu tu. Karibu tu. Karibu sana. Hawa wote walikuwa wageni yangu. Kama upokee wageni hautabarikiwa. Ukiwahesabia njoo baraka zenu nilikuwa nazo mchana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ule tu njoo mnajua na ule. Njoo bibi yake huyo. Amen. Njoo bibi yake huyo. Haleluya. Aba njoo bapastere benye tuko nabo kule Buhe. Aba nabo ni bashirika yetu. Tuchapie Yesu makofi. Haleluya. Nilikuwa nasema basiende na habakutusalimii. Hivi banarudi. Walikuwa bageni yangu leo banakuya banafaa lere tu. Oh, habakulala me balikala mwangu.
Oro bakikala mwangu donge directement nafani. Bo batanisamee kona kisi hamukukula vya mingi. Ase balishiba. Ambia ile pembeni yako wewe hauna mgeni. Mama Natali iko na mgeni. Mwambie mama Natali na iko na mgeni na iko na mtoto. Ule mtoto anakula vya mingi, kama uko napenda utamuuliza. Asema sosiso tu na sijui na vingine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye ni photographer wetu mwenye tunakuwa naye kule Muhehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchapie Yesu makofi. Amen. Hawa ni watoto wetu bebiko kule, balikuya tupatia raporo ya kazi kisi inaendeka, na balikuya na mambuzi za mingi. Ukifika kwangu hautakuwa njala. Zimevene. Bo, aba bageni usikuye leo. Mama ishachoka. Si vile mama? Asa kingali anaweza pika. Bakuye kesho. Haleluya. Tuchapie Yesu makofi na vigelegele. Bo muwasalimie wote kule, muwaambie tunawapenda sana. Sainte Montagne wanawapenda. Papa, Mungu akubariki sana. Unipende tu vile vile. Mungu akubariki mamangu. Yeye njo dada yake na Pastor Mpenda. Ase yeye njo mama yake tu. Dada yake, lakini anamuita mama, unajua njo nini? Ndio anampatiaka kuchakula. Si ni kweli? Ni kwa kanisa iko pembeni ya kwake. Nifikaka akatupatia na tala. Kisha unamuona hapa. Akapiga na maragi. Unakumbuka ile siku pastor? Kapiga na maragi. Sasa tulitoka kubateme tukadame. Na maya akatuletea kunawa. Huyu mama mmunaona hapa haiko mzee, ni jeune. Muwaambie tunawasalimia. Tunawapenda sana. Mungu awabariki. Wapatie njia warudie kunyumba. Tuwaombe, tuwaombe. Wazee msimame pale tuombe hawa watu. Eternel Dieu, Mungu uliyependa dunia hii, ukatupenda kama vile watumishi wako. Tazama watoto wako wanatoka hapa Bwana, wanarudia kule Mshweshwe. Acha Bwana mabwana waonekane kwa ajili yao huko kwenye wataenda Birava, utangulia hapo kote kwenye wataenda. Acha hatua ya kwanza iwe yako, ya pili yao, ya tatu jeshi kubwa la mbingu, ukiwafunika na kuwachunga. Mbingu zako zifunguke juu ya maisha yao na maproje zote zebiko nazo, acha Bwana zipate kufaulu. Waishi neema yako, waishi baraka zako, waishi utukufu wako, waishi amani. Baba, tukiponana tena tutalisifu na kulisanta jina lako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana. Basi mubasindikize. Hivi mnawaza nisema ile sije juu nilikuwa na wageni? Haiko vile. Ukikuwa na mwanamke mwe hapokee wageni, uko na jaribu. Mwanamke ndio ana create relation. Mwanamke ndio anajenga nyumba yake. Biblia inasema mwanamke mpumbafu abomola nyumba yake na mikono mbili. Ndio maana uko naona badada wanaolewa na wanaolewa na makucha. Wanawaza haya wataenda tumika. Konsili mwanamke ni kazi. Abana makucha, mimi ndio maana nasema vile. Anatumika sana na nafuraha sana. Haleluya. Tuchapie Yesu makofi.
Sema Yesu yeye anakuya kwa kurudisha amani na kila kitu chote kilitupotea kinarudia. Ndio maana nakwambia Yesu Kristu yeye atakuja maisha yako. Kazi yake ni kufanya nini? Atarestorea amani. Haleluya! Atakupa tena mfalme, atakupa maisha, atakurudishia kila kenye wewe ulipoteza. Maana Yesu Kristu jina lake mfalme wa nini? Wa amani. Ule Yesu akikuja maisha yako analetaka nini? Amani. Acha nikwambie, ya amani ulipoteza utaipata leo kwa jina la Yesu. Furaha ulikosa utaipata kwa jina. Tena nasema vile vyote mliopoteza mimi navirudisha en abondance. Ambia aliye pembeni yako, vyote walinibeba batavirudisha en abondance. Kama ni sante itarudia en abondance. Kama ni pesa itarudia en abondance. Kama ni relation zitarudia en abondance. Kila kenye walikunyang'anya kitarudia en abondance. Sema yawezekana. Kama unaamini hilo, mchapia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Yesu yeye anakuja kwa kufanya nini? Kwa kurudisha nini? Kila kenye wewe ukimwamini Kristo, kila kenye kilipotea kitafanya nini? Hakitarudia kisi kilienda, kinarudia double. Kama ulikosa watoto utapata double. Maana Mungu ni multiplication, haikuwa soustraction na haiko division. Yeye anakuyaka na multiplier kila kenye ulipoteza unakipata double. Kama ni raha double, kama ni pesa double, kama ni amani double. Kenye utapata utakipata en abondance. Maana Bwana anasema mimi nimekuja kwa dunia hii kwa kurudishia wale wote ambao wameibwa haki zao, furaha yao, kazi yao, walipomoka watakuwa repare leo kwa jina la Yesu. Sema, sema sauti yangu ambayo nililia maternité itarudia leo. Ilikuwa sauti ya furaha, tena sauti ya umaisha, tena sauti ya maisha. Niko naambia mtu mmoja hapa ambao walinyang'anya maisha, leo sauti yako itasikilikana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema sauti mbili, sauti ya kilio, sauti ya uzima. Mie ndalalamika, sauti ya uzima, haiko sauti ya kifo. Maana nilikutana na Yesu, na ule Yesu amebadilisha nini? Amebadilisha nini? Na vyenye amenipa viko double. Ambia aliye pembeni yako viko double. Sema viko double. Sema viko double. Sema viko double. Mwambie sitabakia vile, na sitaenda vile, na sitakuwa sawa bali. Mimi ndakuwa wa ajabu, ndakuwa wa ajabu, ndakuwa tofauti na wale ambao unajua. Kama jamaa yako hawakupata kazi papa, wewe utapata kazi ili Yesu amekuamini. Kama hao hawakuamini, wewe umeamini Kristo, wenye walipoteza kwa wengine, kwako vitafanya nini? Vitarudia. Yesu arudishake kimoya, anarudishake vyote double double. Maana yeye kama wazazi yako walikufa na wakakuwa détruit, toi tu ne seras jamais détruit au nom de Jésus. Car nous savons un Jésus qui a vaincu la mort. Tu ne seras jamais mort, tu ne seras jamais mort, parce que les gens qui sont morts n'ont pas la vie. Ambia pembeni yako, c'est lui qui est parti. Mwenye alienda, celui qui est parti n'a pas la vie. Mais moi je suis en vie. Moi je suis en vie. C'est moi je suis en vie. C'est lui qui est décédé, il n'a pas la vie. Mais moi je suis en vie. Le Dieu de Moïse va me restaurer. Il va me donner la vie et la vie éternelle. Atanibadilishia kila kitu chote nilipoteza. La mort n'a pas la puissance. La mort Haleluya, haleluya, haleluya. Kifo hakina tena nguvu.